Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo amezidi kupanda kwenye viwango vya dunia vya WBO, na hii ni baada ya Hassan Mwakinyo kufanikiwa kutwaa taji lake la ubingwa wa WBO Africa baada ya kumchapa Elvis Ahog pale visiwani Zanzibar. Hassan Mwakinyo alifanikiwa kupata ubingwa huo wa WBO Africa. Yes, ripoti ya awali ilionyesha Hassan Mwakinyo alishika nafasi ya 15 kwenye viwango vya WBO mwezi Machi, nazungumzia mwezi wa tatu, lakini na sasa orodha imeonyesha Hassan Mwakinyo yuko nafasi ya 13, na hii inaonyesha ni jinsi gani anapanda kila kukicha. Sasa endapo atatetea ubingwa wake wa WBO Africa Mei 31 mwaka huu dhidi ya Patrick Allotey, naamini kwamba atazidi kupanda katika viwango vya dunia. Na sasa rekodi hiyo inawekwa na Hassan Mwakinyo, lakini pia ikiwa ni sehemu ambayo inaonyesha kuna mwanga mzuri katika taifa la Tanzania, Hassan Mwakinyo kuweza kuingia kwenye viwango vya dunia. Lakini pia kuna bondia mwingine ambaye anatajwa naye yuko nyuma ya Hassan Mwakinyo ni Fadhili Majiha. Hawa ni mabondia ambao tunaweza kusema ni mabondia pekee ambao wanaiwakilisha Tanzania kwenye ramani ya mchezo wa masumbwi duniani, Afrika, lakini pia hata hapa nyumbani wanafanya vizuri kutokana na mjumuisho wa rekodi zao zote ambazo wanazimiliki mpaka hivi sasa. Hii imekuja kutokana na viwango vya nafasi ambazo wanazishikilia wakali hawa kwenye uzani tofauti. Tunafahamu Hassan Mwakinyo yuko kwenye division ya middle, wakati huo Fadhili Majiha tunafahamu yupo kwenye super bantam. Yes. Ukijumuisha sasa mjumuisho wote kwa mabondia hawa, unaona kabisa ni mabondia wawili ambao wanabaki kwenye madaraja pekee ya kuwakilisha Tanzania katika viwango vya dunia, hasa katika mchezo wa masumbwi. Ukiangalia takwimu na mambo yote ambayo yanawahusu hawa mabondia. Tukianza kwenye rekodi ya Hassan Mwakinyo, tunafahamu yuko kwenye uzani wa middleweight kilogramu 72, ana hadhi ya nyota 2.5 kwa mujibu wa BoxRec. Anashika nafasi ya kwanza nchini Tanzania kati ya mabondia 28, wakati wa Afrika akishika nafasi ya kwanza pia kati ya mabondia 169, na duniani anashika nafasi ya 43 kati ya mabondia 1686. Kwenye ubingwa wa WBO Africa anashika nafasi ya 13 kati ya mabondia 15, na mkanda ambao anaumiliki mpaka hivi sasa ni ubingwa wa WBO Africa. Yes, rekodi kwa ujumla ana jumla mapambano 25 akiwa ameshinda 22, 15 ameshinda kwa KO, kapoteza matatu, wakati huo akiwa hana sare hata moja. Kwa hiyo ni rekodi ambayo inampa nafasi ya kuweza kuendelea kuiwakilisha vizuri bendera ya Tanzania katika medani ya mchezo wa masumbwi. Lakini pia tukirudi kwa Fadhili Majiha, yeye kama kawaida yuko kwenye uzani wa bantam kilogramu 53, ni bondia ambaye ana hadhi ya nyota 4, na kwa mujibu wa BoxRec anashika nafasi ya kwanza nchini Tanzania kati ya mabondia 57, lakini pia Afrika anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 190. Kidunia kwa sasa Fadhili Majiha yuko nafasi ya 20 kati ya mabondia 1070. Title ambaye anamiliki kwa hivi sasa ni WBC. Nafasi kwenye ubingwa wa WBC yuko nafasi ya 16 kati ya mabondia 40, na mkanda ambao anaomiliki ni kwa sasa ni WBC Africa. Yes, champion Majiha ana jumla ya mapambano 50 akiwa ameshinda 32, 15 ameshinda kwa KOs, amepoteza 14 na kutoa sare mapambano 4. Hizi ndio rekodi zao kwa ujumla, na cha muhimu hapa waendelee kutetea mikanda waliokuwa nayo. Endapo watatetea, basi watapanda viwango vya dunia na mwisho wa siku watakuja kutuwakilisha vizuri ulimwenguni kupitia hii mikanda yao ambao wanaimiliki kwa hivi sasa. Kikubwa wapate nafasi ya kuweza kucheza na waweze kupata matokeo ya ushindi. Naam, tarehe 31 ya mwezi wa 5 mwaka huu 2024, Hassan Mwakinyo kwa mara ya kwanza anaenda kutetea taji lake la WBO Africa, pambano ambalo anapata nafasi ya kucheza na bondia kutoka nchini Ghana Patrick Allotey. Mwamba yupo kwenye maandalizi na kila kitu kinaenda sawa, lakini pia tushaona namna ambayo ametangaza hili pambano ya kwamba yuko tayari kupanda ulingoni muda na saa yoyote. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri. Pambano hilo la Hassan Mwakinyo kutetea ubingwa wake wa WBO Africa limeandaliwa na promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania, Golden Boy. Yes, lakini pia hii WBO Africa pale Zanzibar Hassan Mwakinyo aliitwaa baada ya kuandaliwa na promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania Peak Time Media chini ya Meja Seleman Semonyo. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo na Fadhili Majiha hawa ni mabondia wenye madaraja ya pekee kwenye rekodi ya kuweza kutusogeza Watanzania kwenye uwanda wa juu katika mchezo wa masumbwi. Una lipi la kuambia? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.